Mbunge Aeshi kwa kuandaa mashindano yameleta tija kwa vijana. Pia kama kiongozi mtendaji wa kata ya Malangali namshukuru sana Mheshimiwa diwani, pia amekuwa nasi. Vijana wamejituma, vijana wamepambana kwenye ligi ya ndani ya kata, wamepata mwongozo vizuri, wana future. So hawataki kuishia hapa hapa kwenye mashindano haya, wanataka watoke mbele, wasajiliwe timu kubwa za hapa ligi ya Tanzania. Pia katika mashindano ya ligi ngazi ya kata tumejipanga vizuri na vijana wana morali, wanahitaji kurudi na ushindi hapa nyumbani. Kama kata ya Malangali, nashukuru mbunge sana kutuletea tija hili ligi, maana vijana wana morali kweli, wadau wa mpira mbalimbali wa Malangali nao wana morali kuona vijana wao wanapambana. Pia natamani sana ligi isiishie hapa, pia tunahitaji timu kuiwakilisha mkoa wa Rukwa, manispaa ya Sumbawanga, ili tuhitaji ligi ya daraja la kwanza, ligi kuu, tupate michezo. Michezo ni ajira, michezo ni urafiki. Tunashukuru sana. Pia katika maandalizi tumejipanga vizuri sana, tunajitahidi kupambana kwa nguvu na hali yoyote, tulete kombe hapa nyumbani.
Nitaanza na 2018 ambapo mashindano hayo Aeshi Cup yalianza. Nafikiri sisi tulikuwa ndo waanzilishi wa mashindano tulicheza, na leo nashukuru sana 2024 yanafanyika. Ni jambo la kumsupport sana mbunge kwa sababu baadhi ya wachezaji kuanzia 2018 leo hii tunawashuhudia wakiwa Mbeya City, wakiwa Prison. Umeona, kuna nafikiri amefanya kazi kubwa sana takriban miaka 9 mfululizo ambayo ameanzisha mashindano. Baadhi ya wachezaji wengi ambao wanacheza ndani ya mkoa wa Rukwa ni fursa sana kuonekana ili kwenda kusonga mbele zaidi.
Kwanza mimi napenda kushukuru uongozi wa timu ya kata kwa mwaka huu tumejipanga vizuri na wamejipanga vizuri, kwa sababu katika mazoezi ya timu ya kata viongozi wote wa ndani ya kata wanahudhuria vizuri, vijana wana morali kubwa tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tulivyoanza kidogo uongozi ulikuwa chini, lakini kwa sasa hivi tunashukuru uongozi uko vizuri na kikosi kilichopo mwaka huu ni vijana wamejitokeza kwa wingi, tuko wengi na vijana wako vizuri. Nadhani kwa mwaka huu Malangali nadhani tutakuwa mabingwa. Kama mheshimiwa alivyoanzisha mashindano kwa malengo ya watu kupata ajira, mpira ni ajira. Nadhani kwa vijana waliojitokeza mwaka huu kwenye kata ya Malangali, nadhani wengi walio wengi wataonekana na wataonyesha vipaji vyao, wataenda kupata ajira katika mashindano ya mpira. Kama mheshimiwa dhimira lake ni kuanzisha mashindano kwa vijana na vijana kupata ajira.
Naweza nikasema mbunge ameleta chachu sana ya mashindano kwa vijana, na pia katika mashindano yanayoendelea kwa ngazi ya kata sisi tumejipanga vizuri na tuna uhakika kwa kama sisi timu ya Malangali FC tunaweza tuna chachu na pia tunaweza tumejiandaa vizuri kwa kweli, tumejiandaa vizuri kwa mashindano yanayokuja, na tunashukuru viongozi wote kwa kutupa sapoti. Pia tunamshukuru mbunge wetu Aeshi, kiukweli ameleta chachu, tunamshukuru sana. Sasa malengo yetu ya kwanza kiukweli yameshatimia. Tulikuwa hatuna timu ya kata, malengo yetu yametimia kutengeneza timu ya kata, na hivyo pia kupitia timu ya kata tunahitaji ubingwa na ushindi wa ligi za kata.
Vos FM.